Mtume sallallahu alaihi wa sallam alikuwa akikuta watu waliona wasiwasi nao, mbona hawaelewi, au ana wasiwasi na jambo fulani hapa, alikuwa akisema maneno haya hayo, yaandike: Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim. Ilikuwa iko chaki, ningeandikia mara moja chap chap. Ipo. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Maneno mafupi lakini makubwa. Allahumma, e Allah, inna naj'aluk, kwa hakika sisi tumekuweka wewe, fi nuhurihim, katika shingo zao. Yani Allah umemweka kwenye shingo ya huyo mtu. Ya Rabbi, wewe ndio ukae kwenye shingo yake wanataka kunisumbua mimi. Tumekuweka wewe kwenye shingo zao hawa. Wanaudhu bika, na tunataka ulinzi kwako, min shururihim, utulinde na shari zao. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. E Allah, tumekuweka wewe katika shingo zao na tunakuomba utulinde na shari zao. Haya ni maneno makubwa sana kutoka kwenye kinywa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ametufundisha tuwe tunachukua kinga hizi. Sasa kwa nini tujisahau katika maisha yetu ya kila siku? Ibada zetu kama hazileti athari, jituhumu kwamba mimi sizifanyi vizuri. Kama hupati utulivu kabisa kwenye ibada zako, jituhumu, hujafanya vizuri. Ukifanya vizuri utapata utulivu. Dumisha sana istighfar, astaghfirullah, astaghfirullah alazim wa atubu ilay, na udumishe sana sana salatu ala nabii. Ukiweza kumswalia mtume yote ila Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, au Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa alihi. Sawa sawa, fanya sana hivyo vitu. Na unapokuwa umetatizika, soma kama alivyosoma Nabii Yunus. Alisemaje? La ilaha illa anta subhanaka. Irudie tena.
La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin.
Hapana anayestahili kuabudiwa ila wewe. Utakatifu wote, sifa za ukamilifu zote ni zako. Kwa hakika mimi nimedhulumu nafsi yangu. Kwa sababu Allah alisema kwa Nabii Yunus, Tukamuokoa yeye. Wakadhalika nunjil mu'minin, kama vile tutawaokoa na waumini. Ndivyo alivyotuambia Allah, ametuahidi.